Maofisa kutoka Tume ya Uchaguzi ndio hawa hapo wako nyuma yangu, wanaendelea kufanya maonyesho juu ya utaratibu mzima wa kupiga kura hapo tarehe 15. Dakika chache zilizopita mwenyekiti mwenyewe wa Tume ya Uchaguzi alikuwepo hapa akizungumza na vyombo vya habari kwa ajili ya kuendelea kutoa dakika au maelekezo ya dakika za mwisho zile, wajibu wa maofisa kutoka Tume ya Uchaguzi, wajibu wa mpiga kura, nini kitafanyika, masuala ya usalama na mambo mengine mengi ambayo ameulizwa hapa na waandishi wa habari. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi pia hapa alisema kwamba amepokea vitisho kuhusiana na kutangaza mgombea tofauti na yule wanaomuunga mkono waliomtisha.
People have been throwing around words carelessly. If you don't vote for this person, for me, they have warned me. But if you don't declare so and so, you will see. I say, do you know what I tell them? Sir, I'm not in the business of donating votes. No, I don't donate votes. It is the voters who determine how many votes a candidate gets. And what the voters have said is what I declare to the nation. So you don't have to get scared. And let me use this opportunity.
Who has been threatening you? Who has been threatening you?
Idle people. Those who have nothing to do.